Sumbua hii kitu ndio nilikuwa naekea. Sasa hivi hataweza kuongea. Nataka kama wazimu.
Taka kama bubu. Wazimu ama kama bubu.
Sasa atakaa kama bubu, sio wazimu.
Ake.
Anji. Sasa naona unajua hii shughuli inakulemea. Mimi nitakuwepo. Sasa sitakaa huko nyuma mahali nimekaa. Ati niaje muongee. Twende huyu bwana afungue hii simu yako. Uweke akaunti yako hapa. Na kutumia pesa.
Tumiwe pesa, anitumie pesa.
Mami, haja nikwambie kitu moja. Unakumbuka jana mahali tulikuweka? Mpaka tukafanya shughuli yetu tukamaliza ndio nikakuja kwetu.
Hakuna pesa inatolewa, hakuna pesa inatolewa.
Mbona unasikia ugumu kutoa pesa na huyu ni pesa yake alienda kufanyia kazi huko?
Asaidie mama yake, aone venye anasaidia mama yake. Mama yake amesema kuna pesa.
Hii simu imetoka aje kwa mkono yako?
Hiyo sitaki kujua na usiniulize maswali, siko hapa kwa kuulizwa maswali.
Haya.
Uko hapa kwa kusaidia huyu msichana aokoe mama yake.
Acha nikwambie. Ndio namsaidia. Ndio maana nimetoa simu kutoka kwako nipeleke huko ifunguliwe iende mahali vitu za fanya.
Haitafunguliwa.
Sawa, acha tuone. Acha nikwambie kitu moja.
Haitafunguliwa hiyo simu. Na ujaribu kupanua hiyo mdomo yako ndio utaona.
Baba.
Hiyo simu haitaruhusu hapa.
Leta nini yake.
Jaribu kufungua hiyo mdomo yako.
Anji, hebu nisikie hivi. Huyu itabidi niongee naye kidogo. Kuja niongee naye kidogo.
Collins, hata bibi yako hana haja na wewe, anataka ukufe.
I think umemaliza hiyo mambo.
Tena nimeona hivyo.
Nikiongea na yeye.
Eh?
Nimeona hivyo.
Bibi yako anataka ukufe. Mam, umeona sasa?
We, hii mambo ni ngumu. Bibi yako hataki utumanie pesa, utume pesa, utumie Tracy pesa.
Nimeona anataka tu nikufe.
Hajatosheka na yenye umekuwa ukimpea.
Ndio nashindwa, hajatosheka na hiyo 20,000.
Chatosheka ulinipea, kuna pesa ulinipea unasema siku chatosheka nayo.
Nilikupea pesa.
Mami, si niona tumeongea tumeelewana na wewe.
Kuna pesa ulinipea.
Nilikupea.
Kuna pesa ulinipea.
Sema ulijenga nayo.
Uliiona nikichanga nayo ni yako.
Wewe umesema.
Ni yako.
Haya. Daktari.
Yaani
Simu lazima mtu atume pesa.
Haezi tuma.
Collins, sijui utaambia Tracy shika simu ya bwanako, ni bwa ex boyfriend yako kama sijui nini.
Leta simu.
Jaribu kushika hii simu wewe mwanamke, jaribu ushike hii simu ndio uone.
Nitashika. Nitashika. Leta simu hapa.
Acha ashike simu, apewe password.
Waniambia kama ulitoka nayo ikiwa Saudia. Ulitoka nayo ukiwa Katalia.
Wacha aeke nimpe.
Katalia. Uliona simu kama hii?
Simu.
Shika simu.
Suache.
Acha hii simu. Tupe simu. So tupe simu pesa itumwe. Tumekuja hapa kwa uzuri.
Siwape simu gani?
Hiyo simu ya bwanako.
Si simu yako uko nayo? Hauna simu yako kwa mfuko?
mami, mbona nimekunyang'anya hiyo simu tena?
Bwanako ako willing kutuma pesa for 50,000.
Mmefanya aje tena mkamrudishe?
Nimeenda kupea huyu ndiye apewe password juu mimi bwanake hizi nipea access. Apea access ndiye atume pesa. Huyu amechukua tena simu.
Tumeelewana tukuje hapa na tukasikisana huyu mama akuje kusaidiwa. Hakuna mambo tumeongelea na pesa. Na mamaka amesema ako na pesa anampea.
Atasaidiwa aje na pesa? Mimi ndo nataka.
Hata sioni hata mama yake akurudishie pesa.
Unataka asaidiwe aje na pesa ndo nataka?
Hiyo pesa mnaweza enda kutumia nyinyi wote. So hakuna haja
Fanya hivi.
Peana simu.
uitishe itishe mama yako pesa hapa.
Ona, fanya hivi kabla mambo mbaya hajaharibika. Ama usifanye mimi nikasirike. Si urudishe simu afanye vile wameelewana na yeye.
Kuna simu yenu niko nayo?
Uko na simu ya Collins?
Una simu yetu lakini mimi nataka urejezee ile simu ya Collins. Si wewe kuna simu yako? Simu yako ni gani?
Mimi simu yenye niko nayo ni yangu na ya bwana wangu. Yenye mnaongea sielewi.
Si umrudishie hiyo simu.
Bado uko na nguvu ya kuita Collins bwanako?
Eh. Kabisa.
Jamani.
Mami, hebu songea hapa tu urudishe hiyo simu.
Peana simu kwa utaratibu wewe mwenyewe.
Leta
Wewe mwenyewe.
Nipe simu.
simu nitume pesa yenyewe.
Simu gani unanitisha wewe? Hata una aibu.
Si uko na simu yangu nitume pesa yenyewe. Wani unataka nikufie hapa?
Kwama hapo, hakuna pesa unatuma.
Unataka nikufie hapa?
Asaidie mama yake. Si ukufe. Kuna kenye umesaidia ama ni umaraya kila kona? Kuna kenye umetusaidia? Umenisaidia nini?
Leta pesa nitume pesa yenyewe.
Sasa ndio unaweza ona unaweza saidika kutoka kwangu.
So mami, tumekuja hapa mambo ya kupisana ama nikurudi nikupatiana hiyo simu?
Sipeni simu.
Si tumekuja nawe vizuri tukaelewana vizuri.
Tumeelewana aje?
Si walikuwa walikuja wasaidike.
Daktari. Daktari.
Kuna pesa tulielewana irudishwe.
Ama tufanye hivi. Si huyu amekataa na simu ya bwanake. Nitumiwe pesa. Na mama ako ready kunipea pesa yangu. Ufanye hivi, utoe mamangu alafu huyu mfanye mlemavu. Asiwe hata tembea. Achukue kiwete yake akakae nayo nyumbani.
Chalipu. Chalipu.
Umekataa?
Utachikuta Katari saa hii na ujui venye utafika
Enyewe?
Umekataa?
huko.
Enyewe naweza fanya hivyo.
Eh, hataki nisaidike, hataki kusaidia bwanake.
Mimi unataka nifanye hivyo ama utapatiana simu?
Mam, kama mamangu ako ready kutuma pesa,
Mimi sina simu kupeana.
Anji. Unajua kabla sijafanya hiyo mambo, naona kama msichana anaweza mfanyia kitu kingine mbaya. Hata kama sio mbaya, kuna kitu nataka nipendee hapa.
Unanitisha tisha nini?
Juu hataki mimi, najua mimi siongee na wewe. Na hakuna mtu amekuja hapa kukutisa. Kwani wewe ni nani unatiswa?
Mbona mnafika hapa mnanigeuka? Swali ni, mbona mkifika hapa mnanigeuka?
Nani amekeuka?
Hii yote imefanyika ndo nipate pesa yangu. Na wewe umekataa na simu nitumiwe pesa.
Mbona mkuniambia mnakujia pesa huku? At least ningewacha mkuje nyinyi peke yenu, singewasumbua.
Sasa ni
Lakini mnanipeleka hivi, mnanipeleka hivi, mnanipeana simu nini nini surely.
Si simu wakati tulitoka hapo ulimwachia simu yake hapa. Sasa hivi mbona unakatalia simu yake? Eh?
Si nimesikia iko na pesa ndio maana naikatalia.
We, money minded lady, materialistic.
Hiyo simu inaisha moto. Sasa nitatuma aje pesa ikiisha moto?
Hata ndio hiyo ndio maombi yangu iishe moto sasa.
Nimeona wewe unataka nikufe, si ndio? Wewe unataka nikufe.
Juu nilikutuma, ningekutuma ndio ungesema nimekutakia.
Wewe ni ulete pesa nitumane.
Lakini wewe ndio ulijileta huku.
Wewe ni ulete pesa nipeane pesa za wenyewe. Leta simu nipeane.
Ongea na mrembo wako venye mlikuwa mnaongea online.
Kenye nataka ni pesa.
Mapenzi ishike venye ilikuwa inashika online.
Tutaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu pesa hapa.
Kwa umekataa akisaidika. Kama ni pesa ili akae hapo.
Eh.
So hutaki asaidike kabisa? Hutaki tena bwana wako asaidike?
Ni pesa mnataka kulipwa ama mnataka aje?
Mtoto huyu Tracy anataka pesa yake.
Ni kulipwa mnataka mlipwe? Mamaka amesema ako na pesa yake. Nini tena? Si amesema ako na pesa yake.
Mamake amesema ako na 10K ya kupeana kwa saa hii.
Yeah, apeane hiyo.
Ndio ingine tutapiga mahesabu tujue ni pesa ngapi za Tracy ambazo ako nazo. Juu miaka 7
Na huyu ex wake amesema anampatia 400 Eh.
450,000 saa hii.
Yenye alikuwa amemwekea anampea.
Si alikuwa anamtumia yeye.
Mnajua hata alikuwa anamtumia.
Si hata wewe ulisema hiyo ndo mliagree mnikulie.
Sio hivyo. Sisi tumeona messages.
Sivyo ndo ulisema?
Messages zenye alikuwa anamtumia.
Eh.
Mimi mwenyewe hata hizo message nisiona.
Unajua, muone message msione. Hakuna karatasi inathibitisha na hakuna evidence inasema kuna mahali waliandikiana hivi na hivi. Mwanamke gani ako na akili anaacha bwana for 7 years?
Mami, unajua huu mdomo utaipunguza. Anji. Sasa hii mahali imefika, kuna maji mlikuwa nayo hapa. Hiyo maji ndio nataka niweke kwa kitu ni nyamazizie huyu. Hata yeye ndiye ako nayo. Kumbe hii maji. Unajua ile kitu ile chembo uko nayo ama ile simu unajichimbia unaenda kuanguka wewe mwenyewe.
Amnitishi, amunitishi, amunitishi.
Ni kweli.
Yeye mwenyewe amebeba maji. Anji, kuna kitu nataka kufanya hapa.
Kwa pesa nayo elimuue.
Nisikie maji.
Eti kwa pesa tumuue. Kwa pesa tukuue, eti ukufe kwa pesa.
Yeah.
We.
Nini unafanya?
Ami.
Nini unataka kufanya?
Tutulie. Mimi nataka kutengeneza hawa. Si umesema wewe hutaki upatiane simu. So nataka nitaonyeshe mamako na
Sasa unawatengeneza na maji yangu.
maji si umeona nimepatia Anji. Nimetoka nimechukua vitu zangu zenye nataka kuwatengeneza na
Na usijaribu kugusa hii maji yangu.
Anji. Si maji nimekupatia?
Ndio hii maji hapa niko nayo.
Usijaribu kugusa maji yangu.
Hakuna siku nitaguza maji yako. Maji mimi siguzi.
Uko hapa kwa kufanya fanyia watu vituko. Uko hapa kwa kuua watu.
Ameua nani? Umeona akiua nani?
Ni brand gani mko nayo hapa?
Hey, situlie.
Unafanyia nini maji yangu?
Unajua nitakuruhusia dawa ukue wazimu sasa hivi. Unataka? Mbona siongee? Siongee uone. Anji. Nataka niweke maji kidogo hapa. Na juu nimekasirika huyu hataki kupatiana simu. Unajua juu amenisumbua, hii kitu hii ndio nilikuwa naekea. Sasa hivi hataweza kuongea. Na atakaa kama wazimu.
Taka kama bubu. Wazimu ama kama bubu?
Yeye sasa atakaa kama bubu, sio wazimu. Sasa hata hii nikimnyang'anya maji haezi nini?
Kwa hivyo siwezi ongea.
Hebu muongelesha hapa kama.
Rhoda. Rhoda.
Hmm?
Uko aje?
Hmm?
Uko aje? We.
Anaweza kutembea kufanya vitu zingine lakini hawezi ongea.
Kutembea ako sawa.
Eh.
Kila kitu atafanya, lakini kuongea hawezi ongea.
Eh. Rhoda. Unaitwa nani?
Tracy, kuja hapa.
Unaitwa nani?
Ai.
We, hey, huyu amekuwa bubu.
Sasa huyo mnaweza achana na yeye. Nataka msimame hapa.
Naweza
Na Rhoda akiwa hapa hana nguvu zozote. Rhoda naona hata nikimgeuza hivi, hii ni simu ako nayo. Ona nikipatiana ikitolewa password. Rhoda. Yaani sasa
Mm.
Hebu simu ndio hii. Hebu patiana, weka akaunti yako, patiana hapo itolewe, weka akaunti yako, utumiwe nini yako.
Shika, weka password.
Mm.
Sunyang'anya.
Mm. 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 Mm.
Tutumue at least pesa zako. Huyu hawezi ongea na hiyo mdomo yake vile alikuwa nayo kubwa.
Fadhali.
Mhm.
Anji.
Siongee sasa Rhoda.
Anji. Hata huyu Rhoda mngeacha kuwe wazimu. Akose kuongea na umeona wazimu mwenye ongeangi.
Mm.
Eh? Aya, mami weka akaunti yako pole pole.
Mm. Mhm.
Wacha.
Anji, ndio nilikuwa nasema,
Acha asikie vibaya na huko.
Sikie vibaya.
Mm.
Huyu Rhoda mngeacha akuwe wazimu. Rhoda kuja hapa. Tunataka kukutengeneza kuwe sawa. Sogea hapa kwanza. Rhoda sogea hapa. Anji. Siwambie Tracy. Muache huyu kama ako pupu, akuwe pupu wazimu.
Collins.
Akwe bubu wazimu.
Ule mtu mwenye aongei lakini ni wazimu. Naweza, niko na uwezo wa kumtengeneza hiyo.
Lakini kwa sasa hivi mwache hiyo hiyo, acha apate hiyo discipline kwanza au asaidike, then kutoka hapo tuone vile kutakaa.
Mm.
Hebu nione imeleta jina gani?
Wewe kuwa uko bubu milele.
Tracy, umetumia pesa yako?
Shika, Iko sawa.
Iko sawa? Hebu angalia kwa simu yako kama imeingia.
Wewe peleka ububu wako huko.
Anji. Tracy anasema pesa yake imeingia kwa simu.
Simu yako ndo hiyo.
Umeconfirm?
Nimeconfirm.
Oh, ndio umejitumia.
Mm.
Kwa hivyo zimeingia 450,000.
Zimeingia 450,000.
Na 10,000 zako mama. Huyu wewe pia amezirai jameni, huyu mama
Director, kuja uone vile mama amesilai. Anji.
nguvu imemwishia huyu.
So ongea na Tracy hapa. Huyu mama ni kama ako karibu. Ako karibu kuishiwa na nguvu.
Eh. Tunaona vile yako.
Asaidiwe, akiamua kusaidiwa ni sawa. Mimi nitawasaidia. Ni kama hata yeye nitafanya jinsi nitafanya kama huyu nimemfanya ndiye aweza kutuma hiyo 10K.
Kwa hivyo kwanza una niongee na Tracy nione kama atawasaidia, after hapo ndio tuongee kama amesaidika. So Tracy, unaona aje after tumetumia 450,000 zako, sasa maamuzi yako ni yapi?
Daktari sasa anaweza wasaidia.
Oh, kwa hivyo anaweza wasaidia.
Anaweza wasaidia. Naona mamangu anaweza pasa hii. Naona nguvu imemwisha kabisa.
Okay. Ya, anakaa na nguvu. Hiyo nayo ni kweli.
Unajua akikufa jamii itanilaumu mimi. So hakuna haja. Hakuna haja kabisa. Daktari tu amsaidie.
Bedha mama amezirai, hana nguvu kabisa. Hiyo nayo ni kweli. So daktari, utaweza kuja hapa. Tracy amekubali mamake aweze kusaidika, umsaidie.
Tracy, umekubali kutoka kwa roho yako.
Yeah. Nimekubali.
Sasa kama umekubali, hii kazi wewe ndio unaifanya.
Aje daktari.
Zunguka huko nikwambie, uende usimame huko. Leo hii